Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Jennifer, kwa nini umeamua kuniita hapa wakati thamani yangu ushaitupa mtoni kizama baharini?
I'm sorry, Jason. Vitu vyote ulivyoniambia na yote ulionitumia kuhusu Stan, it's true. Yote ni ya kweli, Jason. Jason, naumia, nimechanganyikiwa. I don't know what to do.
Mimi nilikwambia mara kadhaa kuhusu Stani lakini hukutaka kunisikiliza. Na huu ni mwanzo tu Jennifer. Yaani kuna mambo mengi yanayomhusu Stani lakini sikutaka kukuambia kwa sababu ya kuhofia tu usalama wako.
Na wala sihitaji kuyajua. Sihitaji tena kuyajua. Jason, mpaka dakika hii inatosha. Ukweli wa Stan niloupata mpaka dakika hii, maumivu ninayopitia yananitosha. Jason, mi sijui na mkosi gani. Mi sijui nilizaliwa na mkosi gani, Jason. Jason, tangu nizaliwe sina bahati nzuri mimi. Yaani kila kitu kwangu mimi ni mkosi, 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 mkosi. Hakuna jema, hakuna nzuri.
Usiseme hivyo Jennifer.
Hapana.
Don't say that. Jennifer, yaani hauna haja ya kudondosha chozi lako. Jennifer, mimi nipo kwa ajili yako. Na unatakiwa ujue kitu kimoja. Siku zote thamani ya kitu ni kwa ule mtu mwenye shida nacho. Jennifer, nataka kujua kitu kimoja tu kwamba wewe ni maji mwenye uwezo wa kuikata kiu yangu. Wewe ni oxygen mwenye uwezo wa kuinua moyo wangu. Hakika akili yangu na moyo wangu vitasimama na kuzima pale utaposema unitaki tena.
Hi. Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante.
Kusema ukweli, I must admit kwamba you look smart.
Oh. Thank you.
Na uhuni haukupendezi.
Haujawahi kunipendeza. Lakini naamini hata maskini haunipendezi. Na hakuna anayependa maskini.
Ukimaanisha?
Sipendi maskini. Na uhuni ndio kitu ambacho kimenifanya nisiwe maskini. Siwezi kumshauri mtu afanye, lakini kama mtu anafanya basi mimi huwa naheshimu kwa sababu najua kwa nini anafanya.
Hivi mnaonaga ni kawaida?
Sio wote, ila wengi wanaona hivyo. Lakini hisi ni kwa sababu tu hawajapata watu wa kuwapenda.
Sijakuelewa.
Naweza nikajizungumzia mimi. Mama yangu hajawahi kujali chochote kwenye maisha yangu. Na nilikuwa pale naishi na Mr. Mkamba, lakini hakuwahi kunipenda. Ilifikia tu mpaka ananifukuza nyumbani. Wahuni ndio watu ambao walinipa hifadhi mimi. Na Kwa kuwa I had nothing to lose. I was the best.
Ushawahi kufikiria kuacha?
Samahani, tunaweza kutoka tukatembea huku tunaongea?
Sure, why not?
Twende.
Okay.
Yes, doctor. La asubuhi bwana. Ah, sawa. Hata hivyo muda si mrefu nilikuwa nimeshajiandaa na sasa naona wewe ndio unayenichelewesha. Kila kitu kiko vile vile, ratiba yetu iko pale pale. Ninachokiona hapa pengine wewe ndio unanichelewesha kwa simu yako hii, lakini hamna neno kakaangu. Sawa. Nashukuru dokta.
Dr. Susan nini?
Dr. Susan, mbona mimi sina namba yake?
Una namba ya Dr. Susan wewe? Unasema tu.
Ana uspesho gani mpaka mimi niwe na namba yake? Halafu yani nitakuwa naongea naye nini labda?
Mnajua wenyewe mnachokiongea, mimi nitajuaje?
Hebu acha wivu wako. Ni uzungumze na Dr. Susan, mtu ambaye ulishakwenda kunivua nguo kwa kuzungumza mambo yetu.
Mr. King, mimi sijakuchafua kwa Dr. Susan. Yote haya ni katika kutafuta suluhu, ni jinsi gani tunaweza kutatua matatizo yetu.
Okay, endelea kutafuta suluhu.
Mume wangu, unajua hili jambo bila kufanya kwa pamoja tukashirikiana, hatuwezi kutafuta ufumbuzi wa chochote kile. Lazima tufanye pamoja.
Never. Kwa sasa kila mtu afanye kivyake.
Mume wangu, hapo ndo unapoharibu.
Potelea mbali.
Akitoka uingie. Mary, huko ulikokuwa hakuna hospitali?
Kuna zahanati tu lakini iko mbali. Lakini pia mtoto yuko sawa, mama vya alikuwa ananitizama.
Sasa kwa nini hakukuangalia leo umekuja hospitali?
Kwa sababu nimerudi mjini.
Huko kuna magari ya kukurudisha huko hospitali?
Yako.
Kwa nini ukwenda kama sio fezuli wako? Kuna umuhimu wa wewe kwenda kliniki na sio kwenda tu unavyojisikia. Hii kadi tunajaza taarifa zako na za mtoto. Sasa miezi miwili imepita. Mwanamke ambaye unaonekana umesoma, unafanya mambo ya kijinga.
Nimekubali makosa yangu.
Makosa yako yatanisaidia nini? Basi tena sitaki tena kufokewa. Naweza nikakuacha na hiyo tumbo lako na hamna kitu utanifanya.
Kulikoni, mbona unamfokea mgonjwa?
Mpuuzi huyu mtoto wa kike.
Kafanyaje?
Yaani anakuja kliniki anavyojisikia.
Hakutoa taarifa kwa nini hakuja kliniki kwani?
Yaani wagonjwa wakupe sababu ya kuwasikiliza, watakuona mjinga.
Kiukweli, mimi huwa sipendi wauguzi wanaofokea wagonjwa. Sipendi kwa sababu kwanza kabisa unajitafutia tu matatizo mwenyewe. Mimi naamini kuna njia nzuri tu unaweza ukatumia kuongea na mgonjwa na akakuelewa. Sio lazima umfokee.
Kwa hiyo unanifunza kazi.
Hapana, sikufundishi kazi, ila nakwambia tu ukweli. Huko nje mmejitengenezea picha mbaya sana wauguzi, kiasi kwamba watu wengine wanawasusa.
Kwa hiyo unasusa? Susa.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Vipi, mbona umewahi leo?
Nimekuja kumhudumia mzee bana. Si unajua kama mama hawezi kuja hapa. Alafu Jana pia niliagiza kwako nikasahau.
Alikuagiza kitu gani?
Alikuwa anaomba msamaha. Lakini pia alikuwa anaomba ruhusa yako aweze kuja kumuona mzee hapa. Unajua hata kile kitendo cha mzee kumtetea kwa mapolisi kwamba asiende jela mama, ni kwa sababu tu mzee huwa anapenda kuhudumiwa na mke wake.
Well, no problem. Unaweza ukamwambia akaja kumuuguza mmewe. It's okay.
Kweli? Okay, sawa, mimi nitafikisha hiyo habari.
Sawa.
Vipi, uko poa kabisa?
Yeah, I'm good.
Okay. Nashukuru.
Samahani kidogo. Do you know somebody called Kizito?
Kizito. Namjua vizuri sana.
Anajishughulisha na nini?
Drugs.
Kwa hiyo ina maana hapa anakuwa ameleta drugs.
Ili iweje sasa?
Ili iweje?
Sijui.
Ah, Mr. King.
Bwana vipi?
Mbona muda mrefu hatuonani?
Bwana nipo ndugu yangu, baada ya kumaliza chuo nikasema hapana, mimi siwezi kuajiriwa na sekta mbalimbali za serikali.
Ndio.
Nikasema nione namna nzuri ya kuweza kujiajiri. Of course nimejiajiri na huduma zangu nazitoa mara mkoa huu, mara mkoa huu, wakati mwingine pembeni ya nchi kidogo. Basi nimekuwa mchaka mchaka wa namna hiyo.
Cha ushukuru Mungu nini?
Ndio.
Umepiga hatua.
Nashukuru.
Umeona? Sehemu unafanya vibaya kuto kuwasiliana na mimi Mr.
Nashukuru. Bwana, tusameane ndugu yangu.
King. Eh?
Tusameane sisi binadamu bwana.
Niambie.
Bwana, nina jambo bwana, kama ambavyo nilikugusia.
Eh. Niambie Mr. King.
Bwana, mi bwana ndugu yangu, kuna jambo linanisumbua. Kwa kweli nimekaa nikatafakari, ndio maana nikasema bwana nimpigie ndugu yangu ili nimtafute nimwelezee hili swala.
Sawa sawa.
Bwana, mimi bwana kwa miaka hii yote kiukweli bado sijabahatika kupata mtoto.
Mtoto.
Ndio bwana, hili jambo linanitesa sana ndugu yangu.
Pole sana Mr. King.
Nashukuru kaka.
Na kwa tatizo hilo naomba tukaongelee ofisini. Nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Bwana, nitashukuru kaka.
Twende ofisini.
Tafadhali.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Salama.
Mgonjwa anasemaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri lakini ananitia wasiwasi.
Kwa nini?
Yaani hata sijui nianzie wapi. Yaani hata sijui, yaani sijui nikuelezee.
Jaribu kumdokeza, labda tutapata pa kuanzia.
Namuona ana furaha. Yaani nikikwambia ana furaha, ana furaha kweli kweli mpaka inanishangaza.
Kweli? Labda ameamua tu aache kukusumbua labda. You never know.
Huyu Mr. King aache kunisumbua.
Ehe.
Asubuhi tu katoka kuongea mambo hayo hayo.
Anasemaje?
Anaanzia wapi sasa kuacha kunisumbua? Anasema nimemwaibisha mbele yako.
Ha!
Bora ingekuwa mbele yako tu. Hospitali nzima. Tunacheka kama zuri.
Umemtangazia?
Hospitali nzima nimemwaibisha, nimemtangazia yeye mgumba.
Haiwezekani.
Nalo sasa.
Ha! Jamani, si tulikaa wote tukawa tunatafuta solution.
Nimemwambia hivyo hivyo. Lakini mpaka sasa hivi haamini, anasema ile ni mipango umeipanga ili unizalie. Mume wangu.
Hebu wewe nipe namba yake mimi niongee naye.
Unataka kumwambia nini?
Nataka nimwambie whatsoever anachokifanya kama kinahusiana kuhusu wewe na yeye akushirikishe.
Achana naye.
Jamani, mimi na wewe tuliahidiana kwamba nitakusaidia kwa shida na raha. Sasa unavyoniambia niache naye una maana gani?
Achana naye. Yule mtu ananongwa sana. Nitakupa namba kwa nia nzuri hapo. Baadaye itakuwa balaa. Kwanza hata hivyo asubuhi nilimuona kuna daktari ameongea naye. Yule daktari wamepanga kuonana, ninachokiona sasa hapa. Akitoka huko. Sijui itakuwaje.
Kwa nini?
Kwa sababu inavyoonekana ni kama vile alipima. Umeona eh?
Akaambiwa yuko salama. Nahisi akaambiwa yuko salama. Ndio maana ya ile furaha ninayoiona. Sasa kama ninavyofikiria ndivyo, Mwenyezi Mungu nisaidiane.
Kweli?
Safari sijui kitakuwa kichambu cha aina gani.
Kwa hiyo wewe uko tayari kuishi hivyo hivyo kinyonge nyonge wakati uhuru wa kuongea unaongea?
Dr. Susan, yule mwanaume hata niwape wanawake 10, unadhani watamweza? Watamshindwa wote. Navumilia tu, vingine nataka tu kujiepusha navyo. Yaani kuna wakati ambao natamani nisisikie kelele yoyote kutoka kwa yule mwanaume. Nikisema nikupe namba ukaongea naye hayo unataka kuongea naye. Safari hii sijui itakuwa ni nini tena, maana sio maneno, itakuwa na kipigo. Utakuja kuniuguza mwenyewe hapa. Kwa hiyo tuyaache tu.
Anyways, mimi niko tayari. Niko tayari kama nilivyokuambia, I'm ready kukusaidia kwa roho moja, kwa amani, siku yoyote, muda wowote ukihitaji. Na mpango, kuna mpango ninao, nitakwambia, ukiona kama unafaa then tunaweza tukaufuata.
Okay. Sawa, kama utaleta matokeo mazuri, why not?
Trust me, utaleta matokeo mazuri.
Okay.
Kuhusu Kizito kuja na fika siku mpakeni, analeta madawa ili asafirishwe kwenda Ulaya.
Wakati tukio linafanyika, wewe ulikuwa na Godfrey na mliliona.
Kwa hiyo ameshakulipa malipo yote ya kusafirisha mwili na madawa ya kulevya nje ya nchi.
Hapa ni nani anashindwa kusoma alama za nyakati na kwenda na muda? Yaani mmeacha tulichokuwa tunakipambania kwa starehe tu za ngono.
I really wish ni spend usiku wangu wote mimi na wewe tu.
Ulijaribu kunidhalilisha mbele ya Susan. Unajaribu kuonyesha namna ambavyo mimi siwezi kukuzalisha wewe wakati wewe ni tasa.
Kuna usalama hapo?
Hapo usalama wako.
Ah, kwa mganga kuna muhusu shemeji yako.
No, tusikate tamaa mapema hivyo. Acha tujaribu njia ya mwisho.
Kama ningekuja hapa na kinyongo, ningejua upo gerezani, ingenichukua muda sana kupona.
Leo Jennifer amevunja rekodi.
Jennifer kafanya nini?
Sasa kwa mfano, kama shangazi yake akirudi ghafla hapa, akinikuta mimi niko ndani, nafikiri itakuwaje kwake?
This it is too much. Na siwezi kukaa nikaruhusu upuuzi kama huu uendelee.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi usitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.